85 toka imeanzishwa Februari 11, 1935. Kumbuka mechi iliyopita wametoka kushinda hapa bao 1-0, lakini mechi ikichezwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, sio mbali kutoka uwanja huu mkuu wa taifa. Lakini kabla hapo aliifunga pia Lipuli mabao Dodoma, mkoani Dodoma, baada ya uwanja wa Sokoine kufungwa kwa muda ukipisha marekebisho. Timu zote mbili zimeshaingia uwanjani hivi sasa. Hali itakuwaje? Tusubiri dakika 90. Wamerejea kikosini leo akiwa ni Juma Abdul Jafari Mnyamani. Kikosi cha Yanga kimeendelea kuona mabadiliko machache machache tu. Papy Kabamba Tshishimbi akiwa bench leo, lakini Molinga na Mapinduzi Balama Kipenseli wako dimbani. Dimba la chini yuko Saidi Juma Makap, walinzi wawili wakati Lamine Moro na Kevin Patrick, Yonda ni Cotton Juice na Fansi, moja kati ya timu ambayo ina historia kubwa katika soka ile ya Tanzania, mabingwa mara 27. Mbeya City kikosi chao Abasirim Chidiaber na Peter Mapunda ni washambuliaji wawili wa juu. Emmanuel Memba anacheza kama kiungo mkabaji, juu yake ni Ali Nasser Ufudu, wakati Rehani Kibingu anashambulia kutoka kulia, kushoto ni Selemani Ibrahim. Mwamuzi wa mpambano huu ni Martin Sanya kutoka Morogoro, wakati msaidizi wa mwamuzi nambari 1 ni Jesse Rasmo kutoka Morogoro pia, na mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Sande Komba kutoka Kilimanjaro. Yanga ambao leo anaadhimisha miaka 85 toka kuanzishwa kwa 1935, siku kubwa na ya historia kwa wananchi. Bila
Ukiachilia mbali shauku ya kutaka kuendelea kukimbizana na bingwa mtetezi Simba ili kuendelea kuhakikisha kwamba na wao,
wanasema twende twende twende. Happy birthday wananchi, happy birthday Yanga, miaka 85 soka la Tanzania, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Mimi ni Baraka Mpenja, niko na Gwalugano Richard Mwakalobo.
kwa lugha nyingine,
Acha tuone, jaribu kuweka ndani kule na gonga besela ile. Yule yule ambaye lazima mchunge sana, Rehani Kibingu alimchungulia golikipa. Awekwa pasi ile Jafar Mohamed, mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema ni offside. Sande Komba. Balama Mapinduzi sasa anamtafuta katika nafasi Bernard Morrison, anamwekea David Molinga, wote town Molinga David. Oh, Bernard Morrison kajikanyaga kigugumizi. Ndivyo shuti la mwisho. Hii hapa ya kwanza. Aligeuka taka kwenda wapi David Molinga? Pengine angetana angeweza kuizungusha ile. Haruna baba mzazi, baba mzazi anamwekea katika nafasi nzuri, ni offside kwa mujibu wa line 2.
Kama isingekuwa offside ilikuwa ni moja kati ya pasi hatari sana Baraka.
Luke Mael amefuatwa na Martin Sanya, msaidizi wake naye.
Bila shaka ni mbinu za kimchezo kuhakikisha kwamba wanawachanganya safu ya ulinzi ya Mbeya City ili kutengeneza ramani ya matokeo mazuri ambayo wanayahitaji kivyovyote vile.
Wanasimama makocha wawili wakati mpira unaendelea, hairuhusiwi. Jafar Mohamed, pressure imekuwa ni kubwa pengine. Rido Betia, fitness coach, akizungumza kocha, angalia kilichotokea, na imekuwa ikitokea mara kadhaa Luke Mael kutokana na midadi ile anatoka katika eneo lake. Bernard Morrison katika jaribio lingine tena kutafuta kupenya. Bernard Morrison, Bernard anaikata pasi ile, kata Hassan Mwasapili bado ni heka heka, cheza goalkeeper Harun Mandanda, ilikuwa heka heka kwa kweli pale.
Bila shaka alikwenda vizuri Morrison na mahesabu ya haraka yalikuwa yanadhihirisha ubora alionao ndani ya kikosi cha Yanga.
Sasa Balama Mapinduzi hajapata nafasi nzuri. Nionzima Haruna baba mzazi anaokea Juma Abdul, ni mtaalamu wa kutiririsha maji, anaweka ndani kule. Ditram Nchimbi, kigugumizi Ditram Ile quick reaction wanapopokea. Pin Yontan anaichop ndani kumtafuta Ditram kwenye defense, ni offside kwa mujibu wa line 2.
Alikuwa amesimama mwenyewe Yondan Kevin, umeona asogee sasa kusaidia mashambulizi na ni mmoja bila shaka Yondan ni mzuri kwenye michezo kama hii, kupiga mpira mrefu ambao unaanzisha mashambulizi ya hatari dhidi ya mpinzani
Kwa amezidi Ditram. Niyonzima Haruna anakia Bernard. Washanza haraka haraka, sasa ni offside. Pigwa filimbi pale, Niyonzima alichezewa foul, lakini bado Yanga walikuwa na miliki. Anza faster faster.
kwenye third set piece tunasema nje ya 18 mle. Kuja mipira pembeni, lakini kuileta katikati ili itengeneze madhara ambayo pengine anaweza kuleta hata bao inakuwa ni ngumu.
Kadi ya njano kwa Emmanuel Memba, anamtafuta Abasalim Chidi Ebere. Chidi Baba, kuna nafasi pale kwa Peter Mapunda, kuna nafasi. Oh, fantastic, fantastic. Ah, amecheza kibingwa kabisa pale Lamine Moro. Ilikuwa ni hatari. Memba Fudu tena.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo waliitengeneza Mbeya City. Baraka Peter Mapunda tu alichelewa.
Kenneth Kunambi tena katika nafasi nyingine tena. Rehani Kibingu. Rehani Kibingu. Oh yes! It is an own goal. Anajichinja. Anaweka kisu shingoni. Lamine akamwambia tok tok tok, akamwambia toko toko Yosef na wewe bwana. Mbona tunafungana vipi? Metacha Mnata anabaki hana cha kufanya katika birthday ya miaka 85. Sasa na ninyi Mbeya City ndo salamu gani hizi? Mbona salamu za kikatili? Sema wamejiweka wenyewe. Kenneth Kunambi aliweka mpira mkubwa kabisa kule. Hapa Salim Chidi Ebere, Chidi Boy. Rehani Kibingu akacheza mpira. Oh! Lamine Moro anashika kichwa, ni mimi kweli. Kapiga panga langoni kwa Mnata ambaye anabaki anashangaa tu. Bao la kijifunga la Lamine Moro kwa mara ya kwanza anafanya hivyo toka sajiliwa na Yanga. 0 kwa Yanga, 1 kwa Mbeya City.
Ni vizuri pia tukasifu ubora na uimara ambao wameendelea kuonesha washambuliaji wa Mbeya City na kuwafanya sasa Yanga kuwa nyuma kwa bao hilo katika ubao.
Ni foul. Lamine Moro akiwa amejikaanga kwenye kikaango chake mwenyewe. Anakuwa ni David Ndama Molinga. Nje, nje, nje.
Kwa wataalamu wa soka na wataalamu wa haya mambo, sio foul mbaya, japo haijaleta bao, ni foul nzuri, ni sentimita chache tu na mtambaa panya pale. Ukiangalia unaweza ukatazama katika marejeo ya picha hii, ni kiwango kidogo tu ambacho kilihitajika kuushusha ule mpira.
Yes, Niyonzima. Niyonzima tena Haruna. Weka cross katika nafasi ya Haruni Mandanda. Anaambia wewe si tu Mandanda tu.
Ni aina ya mipira ambayo Molinga hajaipata sana, mipira ya juu hii huduma hajaipata sana, na mipira ya chini imeonekana
Dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika. Luke Mael huyo anakwenda zake vyumbani haraka. Kabumbu imeshaanza karibu tena uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lamine Moro akijifunga bao dakika ya 41 kipindi cha kwanza. Ya pale pale anapopiga
mule mule
maeneo yale yale. Ditram tena anampa mwili, kachotwa na chepe ile, chepe moja tu chali, kang'ang'aniwa katika ukuta. Mapunda na Rehani Kibingu wako pale. Juma Abdul Jafar katika nafasi ile, wapi?
amefanya kuilazimisha kidogo. Morrison, ilikuwa ni pasi nzuri imekuja, lakini mpira ulikoelekezwa ulikuwa umeshamwacha. Ni jitihada binafsi tu za kwamba tuhakikishe mpira na uwini, aidha niupeleke golini ama niulete kati.
Niyonzima Haruna anamwekea pasi ndefu sasa. Ditram Uzuri wake ni spidi pale pale. Ditram weka ndani kule, nani anamalizia? Balama Mapinduzi, watu wamepita nayo. Count wachezaji wa Mbeya City 6 ndani ya penalty area, 6 kwa 5 mpaka 4. Shughuli pevu. Shishimbi Papi anakiwa tena, Papy Kabamba Tshishimbi. Jafari Mohamed anagawa pasi tamu ile, Bernard Morrison anamwachia pasi Jafari Mohamed, ameshaingia ndani. Jafari weka ndani kule, hey! Kudadadek
Ni pressure nzuri wanajaribu kuifanya Yanga katika mazingira ambayo
Manuel Memba yule. Bernard Morrison cheza Kenneth Kunambi, wanarusha fasta fasta wananchi. Selemani Ibrahim kacheziwa foul. Juma Abdul Jafar, mpira umedumbukia. Ndama anaweka ndani kule katika nafasi. Ditram wako salama salimini.
kama ni nzuri na kivyovyote vile lilikuwa hatari kwa Mbeya City.
Angalia backheel pass ile, pasi ya kisigino maridadi sana hii. Balama Kipenseli super amepoteza sadaka ile imetolewa, anakwenda yule yule mzee wa cross, mzee wa nguvu Ditram anamwekea katika nafasi Bernard Morrison, atafanya nini? Bernard Morrison, fantastic, bravo bravo. Washaanza fupi, itakuwa tamu hiyo. Bernard Morrison, Bernard weka ndani kule nafasi, cheza Mwasapili, bado ni heka heka, anawekea Haruna Niyonzima, ana block vizuri, ukipiga na block zunguka pale pale, kama pia kwetu wanaita ngulia wa Malila. Weka ndani kule Ditram anamsetia mtu Niyonzima Haruna, baba mzazi, baba Juma Abdul anawekea Niyonzima Haruna, huyu ni baba mzazi. Niyonzima anaweka cross ndani, David Molinga nje.
Na hii ndio mipira ambayo navyo huenda wakapata kile ambacho wanakihitaji Yanga, unaweza ukaona. Na safari hii haikutoka kwa Ditram wala kwa Juma Abdul, ilitoka kwa
Bernard Morrison ameshamwacha mtu pale. Morrison baba, Bernard Morrison atafanya nini? Anamweka nyingine, mwamuzi anasema nyanyuka. Wanarusha tena, wananchi hawana nafasi ya kupoteza muda. Balama Mapinduzi anawekea Niyonzima Haruna, Papy Kabamba Tshishimbi anamsetia Juma Abdul Jafar. Acha tuone hii. Bernard Morrison anaingia katika penalty area.
Ni ile move marejeo ya picha ndio hii, alipunguza mtu akaingia naye kwenye 18.
Hebu tuone tackling hii. Hehe.
Ilichezwa mpira pale,
Bado anaangalia namna ya kufanya, anamwekea Hassan Mwasapili. Hassan Mwasapili ni free kick.
ilikuwa ni pasi nzuri,
Hii kadi ameichukua kwa ajili ya timu Ditram Nchimbi. Yaani hata kama ameonyeshwa kadi ya njano, wenzake anambia mwanangu hongera hiyo. Ilikuwa kimeo hiki tayari.
na unapokuwa uwanjani damu imechemka namna hiyo, ni ngumu sana kuacha mtu akuache katika mazingira haya. Alichokifanya kama ulivyosema Baraka ni kwa manufaa ya timu.
Na ameingia. Anachua Peter Mapunda. Mapunda tena. Kawacha mpira Hassan Mwasapili.
Oh.
Hii mbovu kweli kweli. Tarik Sefu Kiakala ameingia. Bernard Morrison amemtafuta Haruna Niyonzima. Niyonzima sasa ameamua kusogea. Jafar anajaribu kuweka ndani kule, Tarif safe. Cheza Haruni Mandanda. Haruni Mandanda anautoa mpira nje kwamba ameguswa.
Baraka, nilisema awali vinginevyo awe ameumia, lakini kama ni mbinu za kutaka kuupoteza mchezo, mara nyingi unapokuwa katika dakika hizi za katikati huku kabla ya mpira kwenda kufika mwisho, kwa unapoteza muda, hasa
Hebu tuone sasa mgongano unatosha.
hasa unacheza na timu kubwa kama Yanga. Kwa mujibu wa marejeo ya picha hivyo unavyoitazama, ukipoteza muda ni wazi unatengeneza nafasi ya wapinzani wako kujadili tufanye nini, na ukapata hukumu kutokana na ile nafasi ambayo ulitoa kwa wapinzani wako, akaweka vikao vyao na kuufanya kwamba
Mwegane yeye meneja anajaribu kuwapoza vijana.
Kadi ya njano kwa goalkeeper Haruni Mandanda kwamba acha janja janja bana mdogo. Mbeya City wako wengi msitu ule. Nafasi nzuri sasa, Ditram cheza Mandanda. Mbeya City wametengeneza msitu mkubwa, wako wengi mithili ya utitiri.
Nafasi nzuri, shoti nzuri anaifanya Ditram Nchimbi. Haina lawama, ni umahiri tu wa Harun Mandanda katika kuhakikisha kwamba anaendelea kubaki salama. Unaweza ukaona ilivyokuwa. Mandanda alitulia, akauona mpira, kauchukua kadri ya vile ambavyo inawezekana.
Sema imemalizika mpaka mwamuzi
Atakapopiga kipenga cha mwisho kile,
ndo nasema sasa basi jitie bere. Juma Abdul anafanya kosa, anawekea sasa Peter Mapunda ameingia kwa spidi, Peter nao vizuri kabisa. Kongwe Kevin Patrick Yondan. Utu uzima sio ndevu, ni kufanya vitu kama hivi wakati watu wanafika tu.
ameonyesha ukubwa wake pale.
Samson Madeleke mlinzi huyu anaingia kuchukua nafasi ya Seleman, anataka kuimarisha bila shaka. Papy Kabamba Tshishimbi anaokea Haruna Niyonzima. Niyonzima Balama anaacha pasi kwa Juma Abdul, anafanya mambo mazuri kabisa, cross nzuri. Oh, yes! Yes! Happy birthday! Happy birthday timu ya wananchi Young Africans. Wao wanasema Yanga, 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 mbele kwa mbele. Bado wako makini kupeperusha bendera ya kijani na njano. Miaka 85 wanakataa kushikwa koromeo koro koro na Mbeya City. Bernard Morrison, Bernard Morrison anawarejesha mchezoni, wananchi wanapata raha hapa. Cross nzuri kweli kweli, Luke Mael, angalau tabasamu linaonekana. Juma Abdul Jafari Mnyamani, unyama wa kupiga cross, Mandanda amepotea, Bernard amekwenda kula naye bako kwa bako, sahani kwa sahani, mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa, akilevo uwanja, kipa na baki tu ina namna yake. Ditram Nchimbi anatoka. Ukimwacha mpinzani wako amiliki sana mpira ni hatari, hata kama mtacheza kwa kurudi nyuma, yani kwa kupaki basi. Kaseke inanyunyizwa pasi sasa, hii ni mnyunyizo, inapigwa cross la Haruni Mandanda nje. Balama Mapinduzi yule piga rocket ile, Balama Elia Mapinduzi
Balama alifanya vizuri kwa upande wake, lakini pia mlinzi huyu kwa upande wa Mbeya City alifanya kazi nzuri zaidi kuhakikisha kwamba lango lao linakuwa salama. Unaweza ukatazama Baraka kwenye picha hii, kacheza Eda Boka deflect mpira.
bwana alicheza ki Bruce Lee pale Balama. Kazi kweli kweli,
Unajua kwenye mabanda sasa hivi wanasema lingekuwa goli lile, ni goli kabisa lile.
ndio sio goli sasa.
Beki tu yule, lile ni goli kabisa, yani yule beki.
Wanafanya mabadiliko. George Chota ule anatoka, Ali Nasser Ufudu, Papy Kabamba Tshishimbi Balama Mapinduzi sasa anamwekea katika nafasi offside. Kaseke kwa mujibu wa line 1 sema ni offside. Deus Kaseke anacheza dhidi ya Mbeya City, timu yake ya zamani. Yanga walimsajili kutoka hapa.
Naam.
Deus Kaseke kile kizazi chake akina Hassan Mwasapili,
Kwa na hii ndio timu ambayo iliwatambulisha sana na wenzake kina Kaseke, wakaonekana kweli kweli machachari.
kadi ya njano. Sonjo kadi ya njano, kadi ya nne baada ya Emmanuel Memba, Kenneth Kunambi kutakuta moto unaokuja sio. Mohamed Musa anaingia, Peter Mapunda nje. Watu wanaleta moto hatari. Kila mkicheza hawa hapa wanakuja kama mvua ya mawe. Peter Mapunda anatoka taratibu kabisa, mwamuzi anamsindikiza, toka bana.
Top scorer wa Mbeya City huyu, mabao 6.
Peter Mapunda anaingia sasa, Mohamed Musa. Wametulia tuli Anaangalia nini kitatokea. Dakika 3 zimebaki. Nyonzi Maharuna anaweka ndani kule katika nafasi, cheza diving ya hatari, lakini hey, Kaseko ndani kule anaokoa tena. Hassan Mwasapili. Mwamuzi amemaliza mpambano, alama 1-1 kwa timu zote mbili. Wananchi katika siku kubwa akiadhimisha miaka 85 toka timu imeundwa, wanashindwa kucheka mpaka mwisho, wakivuna alama moja ambayo hata hivyo ni angalau, maanake alitoka nyuma kwa bao 1-0. Lamine Moro akijipiga chuma ndani ya kimia. Luke Mael hana furaha akipata sare ya 5 msimu huu. Mashabiki nao wanakunja sura tu kwamba hawaridhishwi na kile ambacho kimetokea. Ndo kama hivyo, mashuti ambayo amelenga lango 5-0. Yale ambayo hakulenga lango ni 7-3, kona ni 9-1, fouls 15-21, offside 5-3, kadi za njano ni 1-4, hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda Yanga wako juu asilimia 66 dhidi ya 34, lakini cha faida ni 1-1 katika scoreboard. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Gwalugano Richard Mwakalobo. Yanga 1 Mbeya City 1. Full time, tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum, pumzika salama.